Chini Prince Amigo ambaye tarehe 14 mwezi huu, siku ya wapendanao, anaenda kufanya party ya kusherehekea miaka 6 ya bendi yake ya First Class Modern Taarab. Hapa basi ametuelezea magumu aliyoyapitia hadi kufikisha miaka 6 na bendi yake na mipango yake imekaaje kaaje. Prince Amigo, welcome to Refresh.
Honestly, kweli nimepitia kipindi kigumu toka nimeanzisha bendi mpaka hapa nilipofika. Yote ni kudra za Mwenyezi Mungu, namshukuru kwa sababu ingekuwa ilifika hatua nilimwambia bosi wangu Saidi Safi, mimi mziki sitaki, naomba niuze hivi vyombo vyote, ni heri nikafanye kitu kingine cha maana, kwa sababu naona mziki unanipasua kichwa, afu mambo yamekuwa mengi, alafu sioni ile faida ambayo nilikuwa nikifikiria. Zaidi naona sometimes unalilia watu shida ambazo hazina mpango wote, wakati mtu anajua huyu Amigo da ana jina kubwa, alafu tena inakuwaje tena? Unajua sasa siku ambayo tarehe 14 ya mwezi wa pili, yani namuomba Mwenyezi Mungu ile siku ndo iwe tobo langu, yani nitembee. Ndo maana nimewaalika watu wengi mashuhuri pamoja na wasanii wenzangu, wachezaji, waigizaji wa comedy, waigizaji wa movie, tamthilia, watangazaji, umeona watu kibao wa medias online. Lengo mimi sitaki kupata, lakini lengo watu waje kushuhudia mziki mzuri naofanya. Afu watu wajiulize wao wenyewe wadau, mbona huyu mtoto anafanya vitu vikubwa sana, shida iko wapi? Ndipo hapo sasa atakapotokea mtu kama Due kusema nishike mkono, sasa baba twende, nataka niwekeze, unajua. Lakini kwa sasa mziki wetu huu hasa wa taarabu, I mean hata mziki wa live kwa jumla, yani wawekezaji kiufupi, yani hawapo, yani kama kwetu kwenye taarabu hawapo kabisa, unajua. Hii siku tarehe 14 jibu langu dhahiri nitalipata pale, kama niache mziki ama niendelee na mziki. Siku hiyo ndo nataka hadi kujua shida iko wapi. Kwa siku hiyo akiniacha hapo ndo basi. Lakini kama siku hiyo akatokea mdhamini akasema mimi naondoka na nyinyi tunakwenda kupiga tua, yani hapo sasa ndo game sasa, ndo hawa wao wanaojiita si ndo wanani wanani ndo atatafuta njia ya kuingilia. Yani ili tobo nikilipenya mzee hawaimbi tena visoswadu pale TCC Gwambina Lounge, ndio itatoa majibu kwamba je, mtaniambia niendelee na mziki ama niache tu nikalime mananasi kwetu huko au nikalime mafenesi Msanga. Siku hiyo ndio itakuwa jibu linatoka hapo.
Mimi nadhani tuende kwenye mafenesi.
Mafenesi.
Eh bwana, mdau ajitokeze, asipojitokeza tunaenda kwenye mashamba mafenesi, na mimi nitabaki mjini Dar es Salaam kwa sababu David Sportwear bado ananifaa sana kwa midundo na mitupio yote Kariakoo pale tunapoa upoaji every day, so far so good. Fred Vunja Bei, Vunja Bei Store Tanzania nzima, unavaa unapendeza, unapoa.
Lakini if you didn't know, Prince Amigo ana ngoma inaitwa Shida ambayo walimwengu wanasema wimbo huo amemwomba Mzee Yusuf kutokana na ujumbe uliopo kwenye ngoma hiyo inaendana na mambo kabisa ambayo amepitia Mzee Yusuf. Hebu tuambie kwa undani kabisa hili hapa limekaaje, you know?
Oh, shida shida zimemfanya muasi Mungu wake. Oh, shida, oh, shida na matatizo zimemrudisha mjini. Oh, shida, oh, shida mama, shida zimemfanya kageuka shetani. Oh, shida, ila sisi hatuna shida hizo, hatuna shida ndogo ndogo. Lakini sijui kama yeye ndo kusema direct kwamba yeye imemgusa yeye. Naamini mimi nasema nimeimba nyimbo kwa wakati. Unajua kuna watu wengi hapa, sawa? Wamemwasi Mungu, wameenda kwa Mungu alafu wakarudi tena. Wapo wengi, kuna wapo sio peke yake, wapo wengi tu. Unajua kwa sababu ya shida zao tu, ambazo shida hizo hizo ndizo ambazo kila mmoja anazo, lakini tunazivumilia kama kina sisi tunavumilia shida, unajua. Ndio maana sisi wengine tunasema hatuna shida ndogo ndogo, lakini hatuwezi kufikia hatua mpaka tukamwasi Mungu, nimkatae Mungu. Ina maana lile jiwe lile mtu aloenda kupiga kumpiga shetani, ina maana limemrudia mwenyewe, ina maana yeye ndo shetani mwenyewe. Kwa hiyo yani tunaimba nyimbo kwa wakati na tunataka watu waelimike, lakini si kama eti lengo si tunamsema mtu, hapana, ila tunafikisha ujumbe, watu watajaji wenyewe baadaye. Ndio maana yetu.
Eh bwana, hatari sana hiyo shida hiyo. Shida imemfanya,
Arudi mjini,
shida pia ikamfanya,
amsahau Mungu wake,
shida hizo hizo zikamfanya tena nini?
awe yeye ndo shetani.
Maneno yako sasa hayo.
Mwandishi anaitwa Kenakshi ndo kaandika hizi nyimbo, lakini mimi nimefikisha ujumbe kwa nafasi yangu.
Unajua hata ukiangalia unaweza kukuta hata Diamond anaandikiwa na Barnaba, lakini anatakiwa afikishe ule ujumbe kwa wakati wake. Lakini mtu anaweza kumdisi Nasibu akasema kwamba Diamond kaimba hivi, labda kamuimba fulani, kamuimba fulani, kamuimba fulani. Lakini sio, hapana, mwandishi sema mtu kama Barnaba labda aliyasema tu hii nyimbo itaenda na wakati huu Diamond, hebu tuandike hii nyimbo. Ushanifahamu? Ndio maana kama hii yatapita, kwa nini? Unajua kila mtu anaisikiliza. Yaani wherever you go, yatapita utaisikiliza kwa sababu ni wakati. Na ndio wakati wake alivyoitoa nyimbo na ndio kweli kabisa kwenye ule wakati. Kwa hiyo hata huu wimbo upo kwenye wakati wake. Kwa hiyo shida zisikufanye wewe kumwasi Mungu. Shida zipo tu kila siku. Hakuna, ndio maana wazee wetu waliimbaga. Shida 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 iishi mpaka siku ya mwisho. Umeelewa? Tunatakiwa tuwe na imani. Sasa wewe unakwenda huku, unarudi tena huku. Unakuja kutupigia kelele alafu mwisho wa siku hatukusikia, hatukuone. Tunaona vurugu tu, unaona. Tutia na zoari tu kwenye mziki, mziki wenyewe unaonekana sasa ushakuwa ile kipoperu poperu, unajua ile.
Also, Prince Amigo ametoa angalizo kwa wasanii wakongwe au wakubwa ambao hawatoi support kwa wasanii wanaokuja.
Amna, unajua hii ni sanaa eh? Na sanaa mara nyingi huwa itakiwa ifikishwe kwenye jamii kwa wakati na uhalisia wake. Ndio maana unaona hata sasa hivi watu wengi tunaisikiliza sana yatapita. Ya, si unajua eh? Kwa sababu ni nyimbo ambayo iko kwenye wakati na uhalisia zaidi. Yaani kwamba kila mmoja anaiimba ile nyimbo. Yaani hata kama una chuki na huyo msanii, lakini utaiimba kwa sababu ni nyimbo ambayo ipo kwenye wakati wake na ni sahihi kabisa. Na ndio maana unaona kila mtu anakwambia yatapita, yatapita, yatapita. Sasa sisi tunafanya, mimi nilichokipanga sasa hivi ni kwamba nifanye vitu ambavyo vinakuwa kwenye wakati. Nataka kuamsha, tupo sisi na tunafanya na tuna uwezo wa kufanya vikubwa kuliko hao ambao nyinyi mnawatazama. Ila kutokana na kelele zimekuwa nyingi, kwa tumeamua kukaa kimya. Sasa this time hii miaka 6 ambayo ni tarehe 14 mwezi wa pili, tunakuja kudhihirishia umma kwamba njoni msikilize mziki. Haya makelele mlishasikiliza, sasa njoni msikilize mziki. Kwa si kwamba kusema ile sisi tumemdisi mtu, no, hatujamdisi mtu mmoja, sisi tumezungumza wakati ili wakubwa zetu waamke wajue vijana wetu tunatakiwa tuwasupport. Na mimi ni msanii wa kwanza kupenda sana kuwashirikisha wazee wangu. Japo sometimes wananichukulia kwa ule utoto wangu kutokana na wao wakubwa, malejendari, ma icon, sometimes huwa wanielewi, lakini mimi nabaki na ile ile kauli yangu kwamba mimi nitabaki kuwaheshimu wao walitangulia, lakini naamini kwa sasa mimi nipo hapa nina uwezo mkubwa sana tofauti na ule uwezo wa kwa wao ambao sisi tulikuwa tunawasikia, tunawatazama, tuko shule, tunacheza, tunafanya nini. So this time tupo watu support, kwa ndo nitakuja kuwaamsha kwenye hii nyimbo. Ndio maana nasema mimi mfalme kijana, kiboko ya viburi, kipaji endelevu, mfalme wa kweli, au sio? Kwa hiyo wewe tulia, nitakuja nitawaamsha vizuri sana.
Wimbo unaitwaje ule?
Ule naitwa ule wimbo bwana, jina lake kiukweli mpaka leo limekuwa lina utata, bado halijafahamika. Wengine wanasema tuite wa mfalme kijana, wengine wanasema tuipe sijui ni, yani kila mtu ana jina lake. Kwa hiyo bado haijakuwa jina rasmi, lakini siku hiyo wadau wakija kusikiliza watatoa jina.